Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kumekuwa na klipu ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Tanasha Donna akiwa amefika nchini Tanzania na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior. Na ikumbukwe wazi ni muda mfupi tu, siku kadhaa zilizopita, msanii Zuchu ameweza kutangaza kuvunja mahusiano yake ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz rasmi. Sasa baada ya Tanasha Donna kuonekana kufika nchini Tanzania na kushukia kwa msanii Diamond, basi imeweza kutupa maswali mengi sana, labda huenda Tanasha Donna akawa ndiye mrisi wa Zuchu, yani akarudi kwa msanii Diamond Platnumz. Na siku ya leo Tanasha Donna amefunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi la msanii Zuchu pamoja na Diamond kuvunjika. Sasa lakini pia tukumbuke Tanasha Donna ni mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz, na kipindi ambacho Tanasha Donna alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond walifika mbali zaidi, na hiyo yote msanii Diamond alimpenda sana Tanasha Donna kwani alikuwa ni mwanamke wa ndoto zake. Ukimwangalia mwanadada Tanasha Donna ni mwanadada ambaye ni mpole sana na haongei sana kwenye mitandao ya kijamii, na ikitokea ameweza kuzungumza basi anazungumza masuala ambayo yana maana na yanayohusiana na maisha yake. Sasa baada tu ya mwanadada Tanasha Donna kuonekana kufika Tanzania, basi maswali yamekuwa ni mengi sana. Labda huenda msanii Diamond Platnumz anatamani kurudisha majeshi yake kwa mwanadada Tanasha Donna, na Tanasha Donna siku ya leo ameongea wazi kuhusiana na swala hilo. Na Tanasha Donna ikumbuke wazi yeye pamoja na Mama Dangote basi wamezaliwa siku moja. Sasa labda huenda wamekuja kuisherekea ile siku ya birthday ambayo wamezaliwa tarehe 1 na Mama Dangote. Bado tunaendelea kujiuliza maswali mengi Tanasha Donna ni kwa nini amefika nchini Tanzania baada tu ya kusikia msanii Diamond ameachana na mwanadada Zuchu. Huenda labda yeye ndio sababu la penzi hilo kuweza kuvunjika, bado pia hatuwezi kulifahamu. Sasa Tanasha Donna akiwa airport aliposhuka yeye pamoja na mtoto wake Nasibu Junior, basi aliweza kuulizwa maswali kadhaa na waandishi wa habari, kwani tunafahamu maswala ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii yamesambaa kwa kiasi kikubwa ni kuhusisha penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuvunjika. Sasa Tanasha Donna amelizungumzia kwa mara ya kwanza kuwa na yeye amesikia hizo taarifa zinazomhusu Zuchu pamoja na Diamond kuachana, lakini yeye hahusiani kwenye swala hilo, na amefunguka wazi na kusema kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz wataendelea kubaki wazazi na hawezi kabisa kurudiana na msanii Diamond Platnumz kwani tayari ana mahusiano yake mengine huko anapoishi. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo limeweza kutushangaza kwani tulifikiri Tanasha Donna atakaposikia msanii Diamond wameachana na Zuchu basi atafurahia ili mradi tu aweze kurudi kwa msanii Diamond Platnumz, lakini isivyo kawaida Tanasha Donna ameonekana wazi kuwa hamuhitaji tena msanii Diamond Platnumz kwani ana mchumba wake mwingine au mpenzi wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa sasa hivi, na amefunguka wazi na kusema kuwa endapo watamuona yeye anakuja Tanzania basi ni masuala ya mtoto, yani mtoto ambaye ni Nasibu Junior unakuta amemmisi baba yake, na hivyo basi hana budi kuweza kumleta kwa baba yake asalimiane naye. Tumeshashuhudia mara kadhaa msanii Diamond Platnumz ana mapenzi ya dhati sana na mtoto wake ambaye amezaa na mwanadada Tanasha Donna. Tunafahamu Tanasha Donna ni Mkenya na hivyo basi anaishi huko kwao Kenya, na ndiyo maana anapokuja Tanzania anakuja kwa swala tu la mtoto wake Nasibu Junior kuonana na baba yake, lakini pia bibi yake ambaye ni Mama Dangote, na Mama Dangote anampenda sana mjukuu wake ambaye ni Nasibu Junior. Sasa watu wengi labda walitarajia Tanasha Donna ataweza kusema labda yeye pamoja na Diamond labda kuna mpango fulani wa kuweza kurudiana na kusuluhisha masuala yote ambayo yaliwahi kutokea nyuma, kwa sababu kwa sasa hivi msanii wetu Diamond Platnumz yupo single, hana mahusiano ya aina yoyote, na hivyo basi anahusishwa na wanawake wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo wanawake ambao amezaa nao watoto hawa huyu Tanasha Donna, lakini pamoja Na Zari the Boss Lady. Zari tunafahamu ana mpenzi wake ambaye ameshamweka wazi kwenye mitandao ya kijamii Shakib, lakini mwanadada Tanasha Donna amekuwa mkimya sana, kwani mambo yake anapenda kuyafanya yawe kwa siri sana na hatamani sana au hapendi kuweka mambo yake ya kimahusiano ya kimapenzi waziwazi. Lakini pia alifunguka wazi na kusema kuwa mahusiano yake na Diamond, kama Diamond Platnumz asingekuwa msanii basi asingeyaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hapendi sana mahusiano yake ya kimapenzi ayaweke kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu anaamini mapenzi ni faragha. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo limeweza kutufikirisha wazi kuwa Tanasha Donna kwa sasa hivi hamuhitaji tena mwanakaka Diamond Platnumz na hivyo basi ana mahusiano yake mengine, kwani tulichokifikiria ni kitu ambacho cha tofauti na wataendelea kubaki mtu na mzazi mwenzie. Sasa tukirudi kwenye upande wa msanii Diamond, sidhani kama Diamond yeye anafikiria kwamba yeye pamoja na Tanasha ni mtu na mzazi mwenzie. Mara kadhaa tumeshashuhudia Tanasha Donna anapofika nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, basi wanakuonyesha ule ukaribu ambao ukaribu huo unasababisha maswali mengi sana baada ya kumuona msanii Diamond anamkumbatia Tanasha, lakini pia wanacheza game sebleni, wanaposti kwenye mitandao ya kijamii. Ni swala ambalo linatuthibitishia wazi labda huenda Tanasha Donna anaweza akabadilisha mawazo yake na kurudiana na msanii Diamond Platnumz na mambo mengine yakaendelea ya kumlea mtoto wao ambaye ni Nasibu Junior. Mashabiki wengi sana wameonekana kucomment katika interview hiyo ya Tanasha Donna, wengine wakiwa wanamshauri arudi kwa msanii Diamond Platnumz, kwani kapo yao ilikuwa ni kapo nzuri sana, na ukizingatia mwanadada Tanasha Donna ameweza kumletea msanii Diamond kopi yake. Ukiangalia picha za zamani za msanii Diamond, basi ndio picha ambazo Nasibu Junior kwa sasa hivi anaonekana, yani amefanana sana na msanii Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wengi comments zimekuwa ni nyingi sana katika hiyo interview, wengine wakiwa wanatamani sana kapo ya Tanasha Donna pamoja na msanii Diamond Platnumz iweze kurudiana kwa sababu walikuwa ni kapo ambayo inapendwa sana, lakini pia mwanadada Tanasha Donna amepoa sana. Sasa baada ya Tanasha Donna kuachana na msanii Diamond na pia mziki wake akaonekana kushuka zaidi, lakini Diamond alimuonesha kumpushi zaidi kipindi kile ambacho walikuwa kwenye mahusiano, na hivyo basi mashabiki wengi sana walitamani Tanasha Donna ndiye ashike nafasi ya Zuchu, kwani Tanasha na yeye ni mwanamuziki na msanii Diamond Platnumz ni mwanamuziki, na hivyo basi pengo la Zuchu litakuwa sio kubwa sana, tofauti na msanii Diamond atakapokuwa na mwanamke ambaye sio mwanamuziki. Sasa Tanasha Donna mpaka sasa hivi bado kwenye kichwa chake ana mambo yake, lakini pia ana mpenzi wake mwingine ambaye yupo naye huko Kenya na hahitaji kabisa mahusiano na msanii Diamond Platnumz, na wataendelea kubaki kuwa mtu na mzazi mwenzie na kumlea mtoto wao ambaye ni Nasibu Junior. Hayo ndo masuala ambayo Tanasha Donna amewasilisha wazi siku ya leo alipokuwa airport baada tu ya kutua Tanzania, na maswali hayo ameweza kuyajibu kwa uweledi wa hali ya juu na wala hajapindapinda. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.